Tukio nimelishuhudia watani, nimeona tukio nimeliona live vizuri kabisa, kwa sababu nimefika mapema toka wanafanya warm up mpaka dakika ya kwanza na 90 nimeshuhudia mtanange. Yeah.
Nini ambacho umekiona leo?
Kikubwa nimeona udhaifu wao kwa sehemu gani, lakini nimeiona APR ambayo imekuja kitofauti zaidi. APR ambayo ilihitaji kwenda nusu finali, APR ambayo ilikuwa inahitaji kushinda magoli mengi zaidi. Mwisho wa siku wametengeneza nafasi tatu, wameweza kuzitumia na wameweza kushinda zile. Tunawashukuru japo wametukimbizia nyama yetu, ilikuwa kisasi ni haki, kisasi chetu wameamua kukiondoa mapema sana. Hatujafurahi lakini tumefurahi kwa mbali.
Kwa mbali.
Yeah.
Namna ambavyo umeona ushindani. Hawa walikuwa kila siku wanatangaza kwamba tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu.
Hata ya leo kidogo furaha.
Hatimaye wameondoka.
Mimi nakwambia sote mtu anaongea sana lakini vitendo ni sifuri. Walikuwa wanalalamika, oh, kuna mtu tunamuini, tunamtafuta 18, tunamuhitaji. Leo hii katika hatua ya robo finali wameweza kutukimbia. Wametangulia kucheza robo finali na wametangulia wao kuondoka. Huyo mai wao ni yupi? Alikuwa APR alomwangusha? Hilo ndio inabidi tuwaulize swali la kwanza.
Kwa maneno yao kwamba mai wao ni Simba.
Kama mai wao ni Simba na Simba ametukimbia, na sisi tunaamini kwamba kisasi ni haki, na sehemu yetu ya kulipia kisasi ilikuwa ni kwao wao wenyewe. Wameondoka wao, hatuna kisasi na mtu mwingine yoyote. Sasa hivi tutacheza tumerelax, hatutumii nguvu kwa sababu katukimbia. Kwanza kesho boti ya saa 1, chai hakuna kunywa Zanzibar. Saa 1 kamili uhakikisha washatoa kwenye boti.
Dada yetu
Jioni hawana hela ya ndege, waache wasubiri boti asubuhi. Hatuwachangii, wametoka kwa uzembe.
Wametaka wenyewe uzembe.
Wametaka wenyewe. Kwa hiyo tunaambia kitu kimoja kwamba siku zote mpira wa mchezo wa mguu unahitaji nidhamu na unahitaji heshima. Leo hii hata yeye hakutarajia kwamba atatoka mbele ya APR kwa sababu mchezo uliopita alianza na kikosi ambacho ni cha under 20 wengi, I mean. Lakini leo hii kikosi kimebadilika. Mwenyewe uliona kuna kitu fulani anahitaji. Lakini amekutana na mbabe APR. Ana balaa.
Ambavyo umeshuhudia kutoka kwao mapema, lakini wamechezesha vijana wengi sana kwenye mashindano haya, tofauti hata na nyie.
Kiukweli wamechezesha vijana wengi, lakini leo hawakuchezesha vijana wengi kwa sababu wanajua kuna kitu walikuwa wanahitaji. Sisi hatuchezeshi vijana wengi kwa sababu mashabiki na wanachama wa Simba walioko Zanzibar wanahitaji kuiona Simba iliyokuwa kamili, Simba inayonolewa na Benchika, sio Simba ya nini ya kocha Matola ya under 20. Wanataka Simba ya Benchika. Zote unapoalikwa kwenye mashindano lazima ukawaheshimisha wale watu, sio unawaletea watu ambao mtu anakuja uwanjani leo, kesho haja anakuambia wai sasa hata simuoni Pacome, sijui simuoni nani. Kwa hiyo wajifunze hivi vitu kwamba kuna tukimaliza haya mapinduzi hakuna issue yoyote inayofanyika hapa mbele. Ligi inasimama, tunaenda AFCON. Sasa mwisho wa siku wangewaleta wachezaji hata wangecheza kwa hizi mechi kadhaa na wangeondoka warudi Dar na wakaendelea na mapumziko, wakwenda mapumziko, wakwenda holiday, wakwenda wapi. Lakini mwisho wa siku wanaamini wanachezesha vijana, kati vijana wenyewe wana mashindano yao. Na wenyewe haya ndio yalikuwa mashindano yao.
Mbona nyie mlikuwa mnawapania hawa vijana mwalipe hizo tano?
Yaani sio vijana. Wewe unataka kuniambia Mzize anacheza under 20? Wewe unataka kuniambia Faridi Musa anacheza under 20? Ngusha anacheza under 20? Kibabaga anacheza under 20? Skudu Manoko Makudu Bela anacheza under 20? Anaitwa Skudu Manoko Makudu Bela. Anacheza under 20?
Hapana.
Pacome Kajalo anacheza under 20? Lomalisa Mutambala anacheza under 20? Tulia ni Pacome kaingia babu. Taarifa una?
Bana
Umefeli. Pacome iko town. Yaani alikuwa anategemea leo anamfunga APR nusu finali anaenda kucheza na nani unajua? Na Mlandege. Alafu Mlandege akimalizana na Mlandege anakutana na mnyama atamchezesha Pacome. Sasa mwisho wa siku Pacome yani ameumbuka mapema.
Mateso.
Mateso bila chuki.
Manyanyaso.
Hajapanda hata gari Pacome, kaenda wa mguu.
Mnasikitika, mna raha.
So, yani mimi kiukweli niko 50-50.
Kaenda wa mguu Pacome.
Kidogo hapa nasikitika, kidogo na huzuni. Ni kwa nini wakati kisasi ni haki? Kutoka mashindano haya ya Mapinduzi kuja kukutana nao itakuwa sio rahisi. Ni mpaka huko mbeleni kwenye ligi, labda Champions League hapo mbele tukutane kwenye robo finali kama alhamdulillah Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini leo ameondoka mapema, imeniuma sana.
Pole sana.
Imeniuma kwa kweli.
Shukrani sana Baby Mary.
Thank you.